Ebana, mambo vipi? This is Chapesa Media na mimi naitwa Leila na leo niko ndani ya kiwanja cha Simba Sports Club na hili hapa ni gari lao la Simba Sports Club ndani ya uwanja wa Taifa kwa Mkapa dhidi ya mtanange wa Al Ahli Tripoli na Simba. Leo tuko nyumbani hapa hapa na tutapata kujua mengi ambayo yanaendelea. Endelea kuwa nami hapa hapa, usichomoke. Okay, this is Chapesa Media once and again, na leo niko na mwanakaka hapa, ni mshabiki wa Simba kindaki ndaki. Nitapenda kuzungumza naye mawili matatu na tutapata kujua mengi ambayo yataendelea leo hapa uwanjani ndani kwa Mkapa. Habari kaka?
Bwana, mambo poa.
Heshima yako.
Heshima naye pia.
Shukrani. Bana, wanakuita nani wewe?
Bwana, mimi naitwa Kamshange, mjukuu wa King Majuto kutokea pale Tanga, lakini nipo hapa hapa Dar es Salaam.
Ndio. Sasa okay. Sasa Kamshange, mjukuu wa Majuto, leo tunaona Simba inakutana na Al Ahli Tripoli kwa mara ya pili, si ndio?
Yaani kwa mara ya kwanza ndio ishaanza kukutana na Simba, lakini pia hii ni mara ya pili kwa sababu ndo leo ni tupo nyumbani. Sasa mimi nataka niseme kwamba kiukweli kwanza leo ameyakanyaga na leo ni ndio siku ya kumkanga Al Ahli Tripoli, kwa sababu ukiangalia kwa nini tunasema tunamkanga, yani tulikuwa tuna hamnaye, yani afike katika uwanja Benjamin Mkapa tuje tumkange hapa, na sio wala si ugomvi. Tanzania ni amani, Tanzania yetu ni Tanzania ya upendo. Mtu yoyote anatoka nchi mbalimbali, nchi yoyote akija Tanzania hapa ni amani kabisa. Kwa hiyo tutakaribisha na pia tutawafundisha mpira jinsi gani mpira sio hasira, mpira sio kutumia nguvu. Hii ndio Simba Sports Club. Simba ni timu kubwa barani Afrika kwa sababu imekutana na timu nyingi sana barani Afrika. Huyu Al Ahli Tripoli ni mtoto mdogo sana kwa Simba. Lenki ya Simba ni kubwa. Ukiangalia kirigi hapa nyumbani Simba ipo nafasi ya kwanza, lakini ndio imetokea bahati mbaya ipo nafasi ya pili, ila Simba ni kubwa. Na wale Al Ahli Tripoli ukiangalia katika lenki yao ya ukubwa wao katika nchi yao ni watu wa 11. Sasa sisi hatuwezi kushindana na watu waliokuwa nafasi ya 11. Sisi ni Simba ambayo inafahamika nchi nzima, dunia nzima leo itasimama kuipigia saruti ama kuiheshimu Simba ikiwa inacheza katika uwanja Benjamin Mkapa. Yeah.
Asante sana. Lakini pia unatamani baada ya Al Ahli Tripoli Simba ikutane na nani? Unahisi nani atakuwa king'ang'ai wenu ambaye mtamfunga nginja nginja?
Simba haichagui yeyote yule atakayejipendekeza kwa Simba yani sahani moja, hatuwezi kumwacha kwa sababu Simba wamekuja Al Ahly, Raja Casablanca, wamekuja Wydad Casablanca, wamekuja TP Mazembe, wamekuja Mamelodi Sundowns, wamekuja timu kibao barani Afrika. Kwa hiyo tunasema kwamba yeyote, hasa si ukiangalia katika shirikisho, sisi watu ambao tuliopangiwa nao ni wadi, yani ni ndezi tu, yani watoto wadogo. Kwa hiyo sisi tutaka wakubwa, sio hawa, ila hao tukatuwafundishe kwamba Simba ni kubwa, Simba sio ya kudharaulika, Simba anatakiwa utakapoiona uiheshimu. Na pia niweze kuambia mashabiki leo tuwe na amani, tusisikie maneno ya adui. Mbua maneno ya adui yanakuwa na nguvu zaidi kuliko maneno ya sisi wenyewe kwa wenyewe. Sisi wenyewe kwa wenyewe hatuwezi kuaminiana 100%, lakini maneno ya mtu wa pembeni ndio yanaaminika kuliko maneno yetu sisi. Leo tutashinda kishindo kizuri na pia tuweze kuombea wachezaji wetu waweze kufanya vizuri zaidi.
Kikubwa na cha mwisho cha kuambia washabiki wenzio wa Simba?
Kikubwa niweze kuambia nguvu moja, tupendane, tukate tiketi kwa wingi. Bei yetu ni ndogo ambayo iliyopangwa ni shilingi 3,000. Yaani hata kilema kama midai niliona hata vilema kibao tu wamekuja katika mageto, wameingia wengi tu. Kwa hiyo tusikose ili kuja kusupport.
Asante sana mjukuu wa Majuto.